Na tumekutana na mashabiki wengine wa Simba Sports Club ambao ndio wenyeji wa mchezo wa leo. Kaka, habari yako?
Salama salama.
Unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Muhani Kikoko.
Okay, bana, leo unakumbana tena na mtani wako. Hisia zako kuelekea mchezo huu unasemaje?
Hisia zangu kuelekea mchezo huu. Hisia zangu kuelekea mchezo huu sio hisia zangu tu, ni hisia za wanasimba wote.
Okay.
Ni pointi 3.
Ndio.
Tunahitaji pointi 3 kamili, hakuna kingine cha kupoteza zaidi ya pointi 3.
Ni kipi kinakufanya sasa uamini utazipata hizo pointi 3?
Kwa sababu bado tuko kwenye mbio za ubingwa, tunauhitaji ubingwa na sisi pia.
Yanga wanasema wanataka kutangaza ubingwa mbele yako leo.
Haiwezekani.
Kivipi?
Nimetoka Kigoma mjomba.
Umetoka Kigoma, lakini nao kuna sehemu ameenda.
Hata kama kuna sehemu wameenda, safari yangu ni ndefu zaidi. Mungu lazima aiangalie na lazima aipokee.
Unaonekana umeteseka sana miaka miwili hii, vipi? Na bosi yupo, mambo hayaendi kwa nini?
Hapana, mimi sijateseka. Kuteseka na nini kwani?
Yanga kakufunga kwenye mechi nyingi ndani ya miaka miwili hii.
Kanifunga mechi ngapi? Zaidi ya hizo mechi mbili za ngao ya jamii. Hakuna mechi tofauti na hizo.
Lakini amekufunga. Lakini amekufunga.
Ndio kanifunga, ndio kanifunga.
Sasa vipi?
Lakini kipindi hicho kanifunga mimi ni bingwa lakini.
Lakini pia wakati ule uko vizuri kabisa, umeshindwa kupapatua mbele yake.
Basi leo ndio nataka nimuoneshe kwamba leo namuhitaji kwa sababu nilikuwa namuacha.
Okay, labda una kipi sasa cha kuambia mashabiki wenzako kabla ya mchezo huu?
Mimi mashabiki napenda kuambia mashabiki ambao wako mtaani, ambao wanasikiliza chaneli kama hizi hapa, naomba wasogee karibu hapa Benjamin Mkapa. Kama mimi nimetoka Kigoma, wao wako Dar es Salaam hapa wanafanya nini? Waje wasogee Benjamin Mkapa tujaze uwanja. Pointi 3 ni muhimu kwetu sisi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Tunazungumza na shabiki mwingine ambaye kavaa kinyago hapa. Kaka, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Kamshange, mjukuu wa mzee Majuto kutoka pale Tanga.
Ndio.
Ya.
Umekujaje leo?
Leo mimi nimekuja kwa furaha. Leo nimekuja kimchezo, nimejipanga vizuri na timu yangu ipo vizuri. Ya.
Ehe, nini sasa ambacho matarajio yako kabla ya mchezo huu?
Mimi matarajio yangu kabla ya mchezo huu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kufika hapa katika uwanja wa Taifa, ila kimakusudi yetu sisi kwetu mashabiki wote wa Simba tunataka ushindi. Yaani kikubwa tumchape huyu mnyama, kwa sababu heshima ya kumchapa mnyama hata baadaye atakapokuwa yupo nyumbani asiniongelee mimi vibaya, lakini endapo atakaponifunga ina maana ishakuwa ni gumzo. Umeelewa?
Anasema nataka kutangaza ubingwa mbele yako leo.
Haiwezekani.
Kivipi?
Yaani yeye ubingwa akautangaze kwake kule Jangwani, ila sio kwetu sisi watoto wa Kariakoo.
Kikosi gani ambacho unatarajia labda kingeweza kumaliza mechi ya leo?
Mimi kikosi changu kinaeleweka na kikiwa kikosi changu kinaonekana siku zote. Kama juzi ama mawiki yaliyopita mtu amepigwa 4G. Kwa hiyo akiwemo Bareke, na leo akiwepo nani huyu mchezaji wangu ambaye nampenda pia sana Moses Phil, akiwemo Chama na nani huyu mzee wa kazi Saido. Kwa hiyo sisi wana Simba bado tuna furaha kubwa sana. Hatuteteleki, hatuyumbi.
Wanasema wachezaji wenu ni wazee na leo watapimwa umri leo.
Wazee ni wao, si kwetu sisi hakuna uzee.
Onyango sio mzee?
Onyango mzee wapi? Hakuna alama ya uzee pale. Mtu anaupiga mwingi. Anaupiga mwingi hata mwenyewe unaona. Kimataifa, nje ndani, wewe mwenyewe pia ni shahidi.
Saido pia mzee wanasema.
Sio mzee. Hasa mzee si maneno tu. Hayo ni maneno hata kwenye kanga yamo bwana. Unatishwa na maneno? Baba, hii ndio Simba.
Sawa, una lipi sasa la kuambia mashabiki ambao labda hawapo hapa uwanjani?
Yaani mimi naambieje mashabiki waliokuwepo majumbani, tulieni, yani toeni hofu. Yaani leo tumekuja na tumekuja kivingine, na leo tutahakikisha mpaka leo ujamaa tunamtoa damu. Tuhakikishe damu inatoka. Ndio ujamaa tumuonee huruma. Ila la sivyo, yani kiukweli ujamaa atakufa hivi anajiangalia.
Mtazamaji, bado tupo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kabla ya mechi hii kuanza, lakini tunazungumza na mashabiki ambao wamejitokeza kwa wingi katika dimba hili la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na moja kwa moja tuzungumze na shabiki ambaye amekuja na kinyago kakivalisha jezi ya Yanga. Oh, mambo vipi?
Poa, nashukuru Mungu nimeamka salama na hatimaye nimefika uwanja Benjamin William Mkapa.
Bana, umebeba kinyago hiki na umekivisha jezi ya ni mtoto huyo.
Huyu sio kinyago, huyu mwanangu bwana. Mtoto huyu ni Msonda, sio guu lake kubwa, mzee wa mikimbio.
Anaitwa nani huyo?
Msonda.
Sasa kwa nini umembeba?
Sasa mimi si baba yake. Naruhusiwa kumbeba.
Lakini anaweza akakuadhirisha mtoto
Akiniasirisha maana nitamshusha, nitambeba sasa, nitamning'iniza hiyo.
wakati huo, lakini umeloa.
Siwezi nikaloa leo. Mimi nashinda.
Akiwa amekudhalilisha?
Hawezi. Hawezi.
Anasema anataka kutangaza ubingwa mbele yako leo.
Yaani kitu ambacho amekosea. Huwezi ukatangaza ubingwa mbele ya Simba. Huwezi ukatangaza ubingwa mbele ya Simba.
Lakini kuna michezo mbalimbali ya FA aliwahi kukufunga na mwisho akaja kuchukua ubingwa msimu uliopita.
Alinifunga ndio, lakini mimi nilimfunga nikaenda nikachukua ubingwa. Kwa hiyo hamna cha ajabu. Alafu mimi nimfunga nikamtoa nikaja nikamfunga fainali. Kwa hiyo yani hamna cha ajabu, kawaida tu.
Vipi endapo atakufunga labda?
Hawezi kunifunga leo. Hawezi kunifunga, nashinda.
Una ahadi yoyote ambayo umewekeana na mtu yoyote huko nyumbani au hata hapa?
Mwezi mtukufu hatutoi ahadi, ila kama unataka mimi ndo naweza nikakupa ahadi unayotaka wewe.
Sawa bana, tuendelee kuzungumza na mashabiki wengine ambao wamefika hapa uwanjani. Na kwa mara hii tunazungumza kwanza na mashabiki wa mnyama Simba ambaye ni mwenyeji wa mechi hii ya leo.
Naam.
Bwana, vipi game ya leo unaionaje?
Baba, bila kupepesa macho. Hizi tatu.
Tatu.
La kwanza Jean Baleke mwenyewe ndo anatuweka pale gambani. Yaani hawa jamaa watake wasitake, kama alivyosema msemaji wetu. Haina kuuliza maswali. Yaani wakiingia tu kipindi cha mwanzo Jean Baleke kati ya moja, papesa yako kamaliza. Unakuja kumaliza antibiotic tibazonkiza. Tatu zimetimia hizo baba.
Msemaji wenu anasema hawawezi kutangaza ubingwa mbele yenu.
Ni kosa la jinai kutangaza ubingwa kwenye ardhi yetu.
Inamaanisha kwamba hamna mpango sasa na ubingwa.
Ubingwa sio kama hatuna mpango nao. Tunazungumzia tu hawa ndugu zetu kutangaza ubingwa mbele yetu ni shida. Kwa hiyo ni kosa la jinai na sisi hatutaki kosa la jinai litokee kwetu.
Hebu tuzungumze ukweli. Sasa hivi nyinyi mna alama 60, wao wana 68. Hata kama mkishinda, je, mtakuwa na uwezo wa kulichukua kombe kweli?
Hapana, hata kama hatutakuwa na shida ni nini nikwambie? Hata wao wakichukua ubingwa lakini tulikuwa tumewapiga, hauna nguvu.
Lakini watakuwa wamekufunga tayari hapo.
Makofi huyu.
Nani?
Huyu anapiga makofi leo.
Nikupiga makofi?
Huyu anapiga makofi. Na nampiga kama ngoma.
Baba,
Huyu Zuena. Nakupiga kama ngoma Zuena.
sikia maneno tatalia nyingi. Msemaji wetu kashamaliza. Leo tunasema tu wana Simba. Tunapepea bendera tu hivi baba.
Sawa bana. Labda shukrani sana.
Haya, shukrani. Labda alikuwa anasema
Ulikuwa unawaambia nini mashabiki ambao wako nyumbani sasa hivi?
kama bado hujaja baba, njoo. Maanake hata hapa nje kwenye kumejaa, uko ndani sijui kukoje. Kwa hiyo shabiki mwenzangu wa Simba baba, kama uko nyumbani njoo haraka. Ushindi upo wa kutosha. Maanake jamaa nasikia alikuwa ameenda Pemba. Wakaambia bwana, huu mwezi Ramadhani haturogi ya he.
Nyie mmeenda wapi?
Si hatujaenda popote, si kazi yetu. Leo ataingilia mlango wa kawaida, hawaruki ule mlango ule uzoea kuruka kila siku.
Hamtarudi kinyume nyume tena leo?
Haturudi, si mambo yetu, mambo yao ni wao wenyewe kuroga. Na leo nakwambia walikwenda Pemba wakaambiwa haturogi ya he.
Lakini mlirudi kinyume nyume mechi fulani iliyopita.
Basi ilikuwa imeharibika ndugu yangu.